Ndio.
Hii paa mojawapo ya iliyotoka kule.
Kule ile nyumba ile nzuri ya kubwa.
Ile kubwa.
Ile ya mwishoni ndogo ndogo ile.
Ndio imevushwa ikaja kutupwa huko.
Kaja kutupa hapa ndio.
I say.
Hatari. Viti vilikuwa pale banje tulipopita, vilienda kokota ng'ambo kule barabarani. Kwa viti vinasombwa vina
Na rushwa. Upepo una nguvu. Ni haya mabati tu yametoka toka.
Eh, ay.
Aha. Ulikuwa ndani au ulikuwa umetoka?
Nilikuwa ndani, hamuna, nilikuwa ndani.
Ukasikia tu.
Eh, asante
Oh. I say pole bwana. Mimi mkuu wako wa wilaya ya Iringa.
Mwalimu, asante, asante sana.
Haya tumekuja tukupe pole bibi. Haya.
Aya, asante, asante.
Haya, asante sana.
Huyu bwana tukapeleka kwa shemeji yake.
Mimi naitwa Marko Zablon Mwagama. Hiyo jana nilikuwa sipo maeneo ya nyumbani, nilikuwa shamba. Nafika nyumbani, eneo nyumba imezuliwa. Muona. Alikuwa na hili, nikaona watu wamejaa nyumbani pale. Hakukuwa na jinsi, wananchi walijaa wakanisaidia. Vile ilivyokuwepo ndivyo mlivyokuja kuona kama mmeona. Vitu ambavyo vimeteketea ni hali ya nyumba tu iliyozuliwa. Ni nyumba.
Na pengine wewe umeshuhudia hali ya mvua ilikuwaje? Ni mvua iliyoambatana na nini hasa ambayo ilichangia pia kutokea kwa athari kama hii?
Ina maana ile mvua ilikuja na upepo na mawe, ikawa inavuma tu, inavuma inavuma, tukajua kuja kushangaa ndivyo ilivyokuwa.
Na ilikuwa mida ya saa ngapi wakati ambapo
Hiyo muda ulikuwa kama saa 9 hivi ya jioni.
ya?
Wakati mvua hii inanyesha ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani.
Mvua ilinyesha ukiwa ndani.
Eh,
Ndio. Kwa hiyo ulijua kwamba kuna mabati yanatoka au ulikuja kuambiwa?
hamuna, nikatoka nikaona yametoka. Eh,
Lakini wewe hukupata madhara yoyote.
niko mzima.
Uko mzima. Ni nyumba tu imeezuka basi.
Eh, eh, asante.
Na ulikuwa peke yako ndani.
Nilikuwa peke yangu.
Haya, pole sana bibi.
Haya, asante, asante.
Haya. Siku ya tarehe 18 ya mwezi Novemba tulipata changamoto ya mvua hapa katika kijiji cha Kidamali, kata ya Nzihi, tarafa ya Kalenga, jimbo la Kalenga, wilaya ya Iringa, katika halmashauri ya Iringa vijijini. Tulipata changamoto ya mvua ambayo ilileta madhara makubwa sana kwa wananchi. Na madhara yaliyotokana na mvua hii ni kuezuliwa kwa mapaa ya nyumba, jambo ambalo lilipelekea baadhi ya wakazi kukosa maeneo kabisa ya kuishi, lakini pia kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mali ambao zilizokutwa pamoja na maji. Hivyo leo kamati ya usalama ya wilaya imetembelea kuona changamoto iliyojitokeza kwenye eneo hili, na tumethibitisha kwamba katika changamoto hii wananchi nyumba 12 zimezuliwa na wananchi wana changamoto katika maeneo haya. Lakini pamoja na hivyo tunapongeza sana uongozi wa kata hii ya Nzihi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na jeshi la polisi kwa namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele katika kunusuru maisha ya watu na kuhakikisha usalama unakuwepo. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa hali ni shwari. Wananchi wote ambao walikuwa wamekosa makazi wako kwenye nyumba za jirani, na serikali inaendelea kufanya jitihada ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma za msingi wakati ukarabati wa nyumba zao unaendelea. Lakini pamoja na mambo mengine, kwa siku ya leo tutakabidhi chakula kwenye nyumba zote ambazo zinawahifadhi watu, na zile nyumba ambazo zimeathirika kidogo, familia hizo pia zitapewa chakula katika kipindi hiki ambacho bado wanaendelea kujipanga kwa ajili ya ukarabati. Kipindi hiki ambacho tumekuwa na mvua zenye upepo mkali, kuna haja ya kuwa na tahadhari kubwa sana katika maeneo yetu ya biashara, maeneo ya makazi na nyumba zetu ambazo tunaishi, ili kila mmoja aweze kuwa salama kwenye kipindi hiki ambacho mvua hizi zimeanza. Lakini pamoja na mambo hayo, nataka nisisitize umuhimu wa viongozi wa vijiji, hasa maafisa watendaji, kutoa taarifa kwa wakati matukio haya yanapotokea, ili hatua za haraka zichukuliwe za kunusuru hali za watu wetu, lakini pia kurudisha usalama katika maeneo haya ambayo mvua zinakuwa zimefanya uharibifu mkubwa. Mwisho kabisa, tutapata nafasi ya kuzungumza na wananchi hapa, na tunajivunia kwamba umoja na mshikamano wa wananchi wa kata hii ya Nzihi na kijiji cha Kidamali imesaidia sana kuondoa taharuki katika tukio hili. Baada tu ya tatizo hili kutokea, kwa kweli majirani wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wenzao, jambo ambalo limepelekea kwamba hawa wananchi wameweza kuokolewa kwa wakati, vifaa vyao vimenusuriwa kwa wakati na kusababisha kuwe na hali ya utulivu katika kipindi hiki ambacho bado wanaendelea kupambana na kurejesha miundombinu iliyoharibika kwenye nyumba zao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa kijiji cha Kidamali pamoja na wananchi wote wa tarafa hii ya Kalenga Kwa namna ambavyo tumekuwa na mshikamano wa kuwasaidia wenzetu yanapotokea majanga. Na kwenye hili serikali yenu ya wilaya na serikali ya mkoa itaendelea kuwa na nyinyi katika kipindi chote ambacho tunarejesha hali ya uboreshaji wa miundombinu pamoja na usalama katika maeneo ambayo yamefanyika uharibifu mkubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali tufanye makabidhiano ya chakula kwa ajili ya familia zilizopata changamoto, lakini pia kwa sababu bado tathmini inaendelea, serikali itaendelea kuwaguseni kwa kadri mahitaji yanavyotokea mpaka kila mmoja atakaporejea kwenye hali yake ya usalama kwenye mji wake. Na baada ya maelezo haya niwashukuruni sana, niwapeni pole wananchi wote kwa changamoto hii.
Asante, naitwa Daima Yahya Luvanda, ni mkazi wa kijiji cha Kidamali. Awali ya yote nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya baada ya kupata taarifa za tukio ambalo jana limetukuta la maafa ya mvua, na kamati ya ulinzi wa usalama wamefika mapema kabisa kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kuwatembelea waathirika wote. Sisi kama wanakijiji kwa kweli tumefarijika sana kuona mkuu wetu wa wilaya yupo jirani kabisa katika shida zetu. Lakini jambo jingine tu niende kuwashukuru ndugu zangu kama alivyosema DC hapa kwamba jana baada ya tukio kutokea, wananchi tulikusanyika nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kufanya uokozi na kutafuta maeneo ambayo ndugu zetu wataendelea wajihifadhi kwa muda huu mfupi. Lakini la mwisho nishukuru pia kwa ajili ya msaada huu ambao kamati ya usalama chini ya mkuu wetu wa wilaya tunakabidhiwa leo kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao wamepata athari hiyo. Ile mvua ilikuja ghafla, ilikuwa ina mvua ya mawe na upepo mkali kiasi kwamba vitu vingi havikuweza kuokolewa. Unga uliloa, mahindi, mipunga, lakini tuliokoa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunaamini kwa msaada huu pia utatusaidia sana wa ndugu zetu waendelee kuishi wakati tukiendelea kujipanga kurudisha makazi yao. Pia nishukuru vyombo vya habari kwa sababu taarifa pia zimefika kwa vyombo vya habari pia.
Naitwa Steven Muhapa, ni diwani wa kata hii ya Nzihi, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri. Kama alivyoeleza mkuu wetu wa wilaya, lakini pia kama alivyoeleza mwananchi ndugu yetu Daima Luvanda, jana kulikuwa na mvua kali sana ambayo ilipelekea maafa makubwa sana kwenye kijiji cha Kidamali. Kwa hiyo tulipewa taarifa usiku kwa usiku, tukaanza kusambaza taarifa. Nakumbuka nilimtaarifu mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wetu wa wilaya, ambaye kwa kweli ametusaidia sana. Kwanza alipokea taarifa haraka na akasema kesho nitakuja kushuhudia mwenyewe pamoja na shughuli nyingi ili aone maafa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, amekuja kuona hali halisi, lakini pia tunamshukuru sana kwa namna ambavyo ametusaidia kwa ajili ya kupata chakula kidogo kwa ajili ya wananchi ambao wamepata majanga haya. Tunaamini tuko pamoja, serikali iko pamoja. Tathmini ya uharibifu bado inaendelea. Kwa hiyo taarifa kamili tutapeleka kwa mkuu wetu wa wilaya baada ya tathmini kamili kukamilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, viongozi kutoka wilayani. Tathmini hii ikikamilika, ninaamini wahanga wengi wataguswa kwa namna moja au nyingine. Tunaomba salamu hizi pia zifike kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wa mkoa, naye tumpe taarifa kwamba wananchi wake wa kata ya Nzihi na kijiji cha Kidamali wamepata maafa haya. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali, serikali inatuthamini na wananchi wawe na imani na serikali yao. Asanteni sana.